Crazy Rocket now available on PMBet.
Dai bana, habarini za muda huu ndugu zangu, mashabiki wa boxing na wapenzi wa mchezo wa ngumi. Napenda kuwasalimia kwa wenyewe wanasema jina la muungano au sio, kazi endelee. Naamini kazi basi inaendelea kweli. Pia ningependa kuwashukuru promotion yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kunipa opportunity. Kwa mara nyingine tena naenda kuonekana Magomeni hapo tarehe 10 siku ya Jumamosi. Nachoweza kuambia tu Watanzania kwamba mimi niko fiti, niko sawa. Yaani sijui nizungumze vipi. Yaani ni wa moto vibaya sana. Yaani kwamba kwa fitness nilokuwa nayo, kwa vipengele nilivyokutana navyo kwenye hii fight, na wish fight iwe hata kesho, sababu niko fiti mbaya, nimeumia, nimeteseka sana kwa ajili ya hii fight. Kwa hiyo mimi niko tayari kwa ajili ya fight hata kesho. Niko sawa. Hapana, sio salamu, kwa sababu kama ni salamu nishazipeleka, kwa sababu nishawahi kumpiga bingwa WBF pale pale South Africa nyumbani kwao. Kwa hiyo kwamba wanachokuja kufanya wao, mimi pia nishawahi kukifanya nchini kwao. Yeah.
Wewe moja kati ya mabondia wengi wa Tanzania wanatamani kucheza na wewe. Na wengine wanasema unakimbia kimbia una kibabu. Tumia fursa hii baada ya tarehe hiyo 10 kwenye The One kuwatumia salamu wale ambao wanakuhitaji.
Swala la kukimbia kimbia sio kweli, kwa sababu niliwahi kuongea before hata kwenye vyombo vya habari ya kwamba management yangu Mafia Boxing Promotion haina kona kona, imenyoka, kwamba yoyote anayehitaji, niliwaambia milango iko wazi. Kwa hiyo anahitaji fight anakuja tukaongea na management, uongozi upo, kuja kuonana na uongozi wa Mafia Boxing Promotion, wakiafiki fight wakiichukua. Mimi kazi yangu mimi ni kupigana, ndo kazi nilochagua. Kwa kazi yangu mimi ni kupigana, kwamba hakuna mtu akusema kwamba kuna bondia sio anakimbiwa, hakuna bondia anayemkimbia Tanzania. Kwa atakayeona bwana mimi namhitaji Saidi Chino, waje waonane na uongozi wa Mafia Boxing Promotion, mimi nipo, mimi nitafanya kazi.
Wewe uchagui bondia kama wewe mwenyewe.
Sichagui bondia, mimi ni wenyewe wananiita bulldog, mbwa mkali, mnyororo mbovu. Afu mnyororo wenyewe uko danger kwamba muda wote umeshikiliwa unaweza kukatika. Kwa hiyo utakapokatika, atakapoambiwa ng'ata, basi mimi nang'ata. Kwa hiyo atakayejisikia yoyote yeye aje tu. Mafia Boxing Promotion wakae mezani, wakiafikiana sisi tunafanya kazi. Siwezi kusema namtamani kwa sababu hii ni michezo na hii ni boxing. Unajua sisi hatupigani labda kwa sababu Ibra, yani naweza kusema mimi na Ibra ni washikaji before, yani kabla hata tujacheza fight. Lakini ni michezo, ila ikitokea mashabiki wakituhitaji tena kwenye ringi tunaweza tukapigana kwa sababu hii ni sports, sio vita wala sio ugomvi. Ndio maana hata sasa hivi na uwezo wa kumpigia simu Ibra, vipi, tukapiga story fresh, kwa sababu sio vita, ni michezo. Ila tukiwa kazini pale hakuna ujamaa, kila mtu anaangalia life. Mimi ninachoweza kuambia Tanzania tu kwamba nimerudi kivingine. Yaani nilivyokuwa mwanzo na sasa hivi ni tofauti, kwa sababu mwanzo tulikuwa local, sasa hivi tunakuwa international. Mwanzo tulikuwa local, tunafanya mazoezi kwenye mchanga, tunapiga mabegi ambayo tunajaza michanga, ila sasa hivi kama unavyoona kwamba niko Mafia Boxing Promotion TMT ya Bongo, Bulldog nipo hapa. Kwa hiyo kazi ipo.
Mpinzani wako amepata nafasi ya kumuona Msosa?
Ya mpinzani wangu nimepata nafasi ya kumuona, ni bondia mzuri, bondia mzoefu, kacheza fight nyingi. Mimi binafsi namheshimu. Mimi binafsi namheshimu, naenda kucheza fight ambayo najua kabisa naenda kucheza fight. Siendi kupiga, naenda kucheza fight. Najua kabisa one of the best fight in my life. Tarehe 10. Anachoweza kuambia tu mashabiki zangu, wana Mbezi, wana Dar es Salaam, waliokuwepo ndani ya nchi na nje ya nchi. Bwana, kijana yenu Said Bulldog Chino, mnipokee, mniombee sana dua. Tarehe 10 naenda kuiwakilisha. Hii sio dabi kusema kwamba kuna utimu, kusema labda huyu anatokea Mabibo, huyu anatokea wapi. Hapana, hapa sasa hivi tunazungumzia utaifa, kwamba ni taifa la Tanzania na taifa la South Africa. Yaani utakaponiombea dua baya kwamba Saidi Chino nipoteze fight, basi jua kabisa umeiombea Tanzania ipoteze, au sio? Kwa hiyo sasa hivi tunaweka ule udabi dabi tunaweka pembeni, tuangalie hii hapa, tunazima zote tunawasha hii hapa ya tarehe 10, the one. Bwana, usikose shabiki wangu.
Right.
Tarehe 10 mbali.
Two up. But right.
Okay.
Two up. But right. Two up. But right left.